Hapo.
Huyu si mzee, ni mtu anali. Mzee huyu ameona mengi yakifanyika kati. Ameona kanisa likiwa safi, kanisa likabadilika. Anasema hapa, akamwambia Bwana mwenyewe ndiye aliambia huyo jamaa. Si ni Mungu ndiye alimwamrisha? Halo?
Yes.
Si Mungu ndiye aliyeita wale watu waliokuwa, by the way, sijui kama mliona. And the Lord said, where is it? Nani anaita huyu? Nani ameita huyu jamaa?
Ni Mungu.
Anamwambia pita katikati ya jiji, ukatie muhuri kwa wale wanaolia na kuomboleza, wametumwa na Mungu. Alafu inapofika verses 5 anasema aje? And to the others, na kwa wale wengine, wale wengine aliwaambia piteni katikati yake, katikati ya jiji, uweni kabisa, si ndio alisema smite utterly, piga jicho lenyu lisihurumie kabisa. Wakaambia pita.
Kumbuka Akani, kumbuka Akani.
Nani amewatuma? Na Dathan na wote.
Akani mwenyewe mambo yake vile tu alishughulikiwa ndio Israeli iokolewe, tena anajaribu.
Alafu akasema slay. Nani anatuma? Anasema uweni, uweni kabisa, msiache kijana, mtoto, mtumwa, wote, hata watoto na wanawake waue kabisa.
Mungu.
Lakini na mwanzie wapi? Kwenye wazee, si ndivyo anasema? Anzieni kwa wazee. Na wakaanza. Hawa jamaa wanajua namna ya kushughulika. Alafu akasema fungu lake la 7, ijazeni nyumba ama nyua zake mizoga za waliouawa.
Nyumba ya
Si ndivyo inasema? Kwa hivyo kupeleka ili muinajisi nyumba. Meaning ukipeleka maiti kanisani umenajisi hekalu.
unapeleka unabadilisha.
Maana Great Controversy inatuambia katika destruction of Jerusalem. Is it page 19 or page what? I'll check. See, anasema ati destruction, uharibifu wa Yerusalemu ulipokuwa ukifanyika, damu ya wateule iliteremka ikaingia ndani ya hekalu. Maanake wengine walikuwa wameingia hata mpaka ndani kujificha wakati wa Tito, si ndio? Alafu damu ilipomwagika pale ndani, malaika, sauti ilisikika kama ya malaika ikisema ichibodi, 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 kumaanisha utukufu ama the glory has departed. Has departed. Leo Waadventista wa Sabato tunapeleka maiti kanisani, si tunapeleka?
Anapeleka.
Tunatia nyumba ya Mungu najisi ama hapana? Na mtu zamani kama ungeguza maiti, we mtumishi wa Mungu, ulikuwa ukuwe najisi mara ngapi?
Sawa.
Kwa siku ngapi? Kwa siku saa ndio utakuja.
Sawa.
Ndio maana watu wa Mungu, mambo mengi tulitoka kwa reli, akasema tia hapo. Alafu sasa akasema hivi, ukisoma hichi kitabu unaona, akasema let me jump kidogo ili verses 8 anasema why hawa jamaa walipokuwa wakiua, tunaambiwa Ezekiel anasema I was left.
I was left. Kwa hivyo
The word ni kwa nilisalia, wanaitwa masalio. Ezekiel amerifaa, amesimamia watu watakaobakia baada ya purification. Masalio. Ndio unaona Revelation chapter 12, ile nchi ikafunua kinywa ikaumeza mto. Mnaelewa hivyo katika Ufunuo wa Yohana sura yake ya 12. Nchi, kanisa la Mungu ili liweze kuhifadhika sawa, shetani alitoa maji kama gharika ili afanye kanisa liharibike, na tukaona maji haya ni tears, watu wasiowaongoka walioingizwa ndani ya kanisa, upagani na Ukristayo ulioshikana pamoja ikaingiza multitude of people, wakaingia na desturi zao, masanamu yao, wakaingia ndani. Wamekuwa wakisumbua kanisa sana kama maji, mto ambao shetani aliachilia. Nimesikia wengi wakihubiri hiyo Revelation 12, lakini sitaki tuende huko, wakisema ati nchi hiyo iliyosaidia mwanamke, hata wana matengenezo wanahubiri hivyo. Na mimi nasema jameni, Mungu atuhurumie sana.
ati ni Amerika
Wanasema ati hiyo nchi ni Amerika. Amerika ilifungua lini kinywa?
ikameza ikameza
Ikameza mto, na Great Controversy imehakikisha vizuri mto huo ni a pagan flood iliyoingia ndani ya kanisa ili wafanye kanisa wapotoshe ile Ukristo.
Ai.
Lakini Mungu anakuja kufungua nchi vile alivyofanya wakati wa Dathan, Kora na Abiramu. Nini ilifanyika? Waliokuwa wakisumbua Israeli, nini ilifanyika wakitamani kukua kama Musa? Nchi ilipasuka, unaelewa? Wakamezwa. Tukio hilo ukaona, mbona Mungu akaliweka kwa Biblia ili liweze kukua the antitype.
Wengine wakapatwa wakula na moto.
Kwa hiyo walikufa kifo kisichokuwa cha kawaida.
Na wengine wakatupiwa moto.
Raundi hii Mungu hatafungua kinywa, hata nchi haitapasuka hivyo, lakini itakuwa namna gani? Ndio hii tunasoma Ezekiel chapter 9. Ezekiel alipoachwa akalia sana, akaanguka chini mbele ya uso wake. Ezekiel akauliza Bwana, "E Bwana, utaangamiza Israeli yote?" Akauliza Bwana, kwa sababu umeamua kufanya hivi, utaangamiza Israeli wote?
Hakuona kana kwamba Mungu atabakisha kitu. Naye Mungu akamwambia, will you destroy? Mbona Ezekiel nabii wa Mungu anasema, oh Lord. Ezekiel anaongea na nani?
Mungu.
Na Mungu. Naye Mungu ndiye anafanya nini? Ana destroy ama destroy?
Yes.
Na ana destroy nani? Wenye dhambi ndani ya Israeli. Na Mungu akamwambia, unaona ndani ya Israeli, hii Israeli na Yuda kuna pena anasema, okay, anasema in pouring out your fury, unapomwaga hasira zako juu ya Israeli na Yerusalemu. Mungu naye akamjibu verses 9 akamwambia ati uovu wa nyumba ya Israeli na Yuda, makabila mawili mwalimu. Point yako inarudi pale. 10 tribe wanafunzi wa Yesu na wale the mainstream wote pamoja tumehusika katika dhambi.
Yanapatikana wapi?
Purification inapita katikati yetu sisi sote. Ndiyo maana akasema hata sisi tulioko hapa hatujakamilika, lazima tusafishwe. Haleluya.
Amen.
Sisi sote. Na akasema and dunia yote nayo imejaa damu, na the city, ile city, how has the faithful city become a harlot? Nayo imejaa nini? Ulaghai na kila kitu, na dunia yote sasa hata huko nje wamekuwa tu ni kanisa. Sasa Ezekiel ikawa ni lazima. Swali, mwalimu, nauliza swali. Je, unabii huu wa Ezekiel ni literal ama ni symbolic?
Sasa unajua hii ni Kizungu. Unaposema literal inamaanisha oh, literal.
Huyu anajua Kimeru. Aweke kwa Kimeru.
Aya,
Swali.
uroria bubu bwa Danieli,
We Ezekiel.
bwa Ezekieli, ara twathoma 9 kuma 8 mwanka 9, tukiona ndi Murungu agitumana Yerusalemu ambao nio kanisa ni kenda baria baina ibanga barikie boraga mbio baria baina meeyia ku. Kiuria kiriuria atiri, mwalimu ariuria atiri, kuuraga kuu gukuonekana kwa ibanga bigitumairwa ukiragwa uraga uthirie gukathithika u, yani gukethirwa biimba, yani biimba antu ba moyo ri bagatuika biimba ukurukira kiri nchio.
Ukaka ni symbolic.
Kiuria.
Amesema vizuri. Ni symbolic ama ni literal?
Watauliwa wakufe wazikwe ama labda ni kiroho
Yeah, watauliwa ama ni kifo ya ingine aina gani?
ama ni kifo ingine.
Mwalimu, niona mkono.
Mimi nauliza kama ni sauti ya Mungu ilisema kutafanyika, lakini ni kukufa kiroho ama ni kimwili?
Si ndio sasa?
Mwalimu, ndio ninauliza.
Inaulizwa
Na kio kiuria kiria gikuurua atiri, ikuragwa ikuragwa ikuragwa.
Ndio swali. Hilo ndio swali. Uko kwa barabara tik, uko sawa, uko kwa barabara. Sasa hii ndio tunauliza.
Unajua utakuwa kwa kanisa lakini umekufa kiroho, na ukikufa kiroho hata jehanamu utaenda.
Kwa mwalimu.
Ama ni aje?
Hata mimi nilikuwa nikisema ni kukufa kiroho, na sababu ni wakati huu kutoka Yesu alipokufa pale msalabani, ni kana kwamba nilisikia tena hiyo statement ikiambiwa, sijui nimeiharibu, niliona ikiwekwa hiyo statement hapo, lakini unajua ni kulingana hata na venye tumejifunza na hata nyinyi mnaonyesha hii si wakati wa kuua, ni ukweli,
na kuhukumu.
eh?
Hii Ezekieli 9, angalia kuua pamoja na kuhukumu.
Eh.
Maanake tumesema kuua sio mpango wa Mungu, anaita ni kazi ya ajabu, yaani strange work, si kazi yake. Lakini pia tumie neno hii hukumu, watahukumiwa wakufe mwili kabisa ama watahukumiwa wakufe kiroho. Ndio
Mwalimu, na mimi nataka niwaulize swali ili niwasaidie kujibu. Ile yenye mmesahau penye tumetoka. Petro wa kwanza 4:17. Hiyo kitu itafanyika ni literal, samahani, ni kukufa kwa kweli juu itakapofanyika kwa kanisa kwanza, saa imefika kwa hukumu kwanza ndani ya kanisa la Mungu kwanza, alafu ndio iende kwa ulimwengu kwa mapigo saba.
hukumu.
Kwa hivyo tuanzie kwa kanisa. Kwa kanisa itakuwa ni kukufa kiroho ama itakuwa ni kukufa kwa halali?
Hii ni kifo ya kawaida mzee.
Na kwa dunia watu watakapopigwa na mapigo saba watakufa kiroho ama watakufa literal?
Watakufa literal.
Sasa kama watakufa kabisa, na tunaona wakati Yesu atakapokuja kutakuwa na vifo viwili, wengine watakimbilia miamba. Hao wa kukimbilia miamba watatoka wapi? Na walikuwa wamemalizwa wakati wa mapigo saba.
Haya, ngoja nikueleze ili uweze kujua vizuri.
Ndio watu walienda
Mapigo saba, mapigo saba. Yesu anakuja katika pigo la ngapi?
La saba.
Saba. Na mapigo haya yote tunaambiwa lazima yakamilike yo. Kwa hivyo unapata jawabu ama hujapata jawabu? Wale watakao kuwa hai wenye dhambi wakati huo ni wale wanaomalizika, na mtu wa mwisho kabisa kukufa, uweze kuelewa vizuri, ni yule asi ambaye Kristo mwenyewe atamuua kwa pumzi ya kinywa cha, si ndio tunavyoambiwa hivyo? Kwa hivyo mapigo saba yatagonga watu wengine, na wengine watakufa kwa haraka na wengine hawatakufa kwa haraka. Mmewahi soma mapigo haya? Kuna wenye watakaa mpaka waone wapitishwe na hiyo mapigo yote saba. Halo?
Si hata kwa moto kuna wale watakaa sana.
Na wengine wanachomeka kidogo, mwisho moto wa jehanamu. Lakini mtu wa mwisho tena naye wa kuchomeka katika kabisa
Sana.
Ni shetani.
moto kuzima kwake pap, mwisho ni shetani. Early writing inasema hivyo, the final destruction. Kwa hivyo tunaposema huyu Mungu anaposema waite hao wote, waslay hawa malaika, hawa malaika hawakuji kuua watu kiroho, manake wametumwa na Mungu, ni malaika. Kifo cha kiroho kinaletwa na ujumbe, mafundisho ya uongo. Tunaelewana? Hailetwe na panga, vitu vya kuua, vitu vya kufisha hivi. Ndani ya Israeli, Israeli ilipoambiwa kwamba pakeni damu pale, malaika wa kifo watapita juu yenu. Je, ule malaika aliua watu kiroho ama aliua firstborn kimwili?
Kimwili.
So
Lakini alipita
Alafu
Yote hata hao watakufa kimwili.
mwili hao.
exactly
just a minute, unaona lile fungu lenye ule mtumishi alikuwa ameuliza, oh, kumbe ako hapo. Watasema nini wakisikia Ezekieli 9? Watasema times have changed.
Change.
Watasema mambo yamebadilika, Mungu hawezi kufanya vile alifanya zamani.
Mungu hawezi kuua.
Na wanaambiwa hawa ndio watakuwa wa kwanza kusikia ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Wacha labda
Na huyu malaika anakuja akiweka alama.
Na hata tulisoma, ngoja kidogo, huyo ana siri kama vile Israeli.
Huyo ndio huyo. Ni malaika mwenyewe ama ni ujumbe tu?
Huyo ni malaika.
Ni malaika mwenyewe.
Unajua in other words anauliza nini? What is the seal of God?
Yaani hiyo alama.
Seal of God ni nini?
Hiyo.
Seal of God, muhuri ni settling into the truth both intellectual and spiritual.
Settling.
Ni kukomaa katika ukweli wa Mungu kiroho na nini? Na kiakili, ili usitikisike.
Na ni nani?
Lakini baada ya kukomaa huko, lazima sasa, si umekomaa kabisa.
Ndio.
Ngano nayo pia imekomaa huku, magugu nayo yamekomaa huko. Lazima yatenganishwe. Yatawekwa kwa matita, yafungwe ili yachomwe. Huo kuchomwa ni uharibifu, ni judgment ya Mungu. Wenye dhambi hawawezi kuendelea kukaa hapa duniani pasipo na kuangamizwa.
Na pia huwezi kama mwanadamu, siwezi kujua ndani yako kama umepokea ule ukweli hivyo. Kumaanisha mwenye anaweza tambua ya kwamba umepokea hivyo ni nani? Ni yule malaika anatumwa ndiye anaweza kutofautisha huyo amekubali, huyu amekataa, akiweka muhuri.
Tena utapata hapa statement, wacha wataona, watasema tu wenyewe hiyo judgment ni physical na yenyewe tunaambiwa ni ya moja kwa moja. Andiko litatuambia. Kwa hiyo wacha tusipambane hapa kwanza, tuione andiko litueleze, si ndio? Angalia hapa, tulikuwa wapi? Hawa malaika first of all wajulikana, walisema call those men, si ndio? Ezekiel alisema call those men, waite hawa wanaume. Hawa wanaume wametumika tu kimfano kuashiria malaika, maana ndani ya Biblia hawa wote unasikia wale wanaume hawa, sorry, yeah, hapo unasikia hapa Genesis 9 wameitwa wale waliotembelea Ibrahim, si ndio?
The man Gabriel, three men stood by him.
Man Gabriel. Hapa tena the men hawa wakasimama. Hawa wote walikuwa ni malaika. Hata Daniel kuna mahali Daniel alitaja man Gabriel, si ndio? Huyu ni Daniel, samahani. Genesis, hawa the three men hawa walikuwa ni malaika. Hawa pia wakawa waliomtembelea Sarai wakawa ni malaika. Kwa hivyo lugha imetumika pale, wale men si binadamu watakaoua wengine, lakini ni malaika.
Malaika.
Alafu tunapomaliza hapa, angalia six men hawa, ukiangalia vizuri, let me not go into this, tulikuwa tumesoma jana.
Tupatie hiyo literal kuona kama oh.
Tusome hii mwalimu, tusome hii. Tunaulizwa hivyo, ni Testimonies for the Church volume 1 page 99 paragraph 3. Inasema Mungu, God is sifting his people, he will have a clean church, a holy. Ule mwalimu alikuwa anasoma hiyo. Hebu sikia, ndio tulikuwa tunang'ang'ana kwa hii kitu jana sana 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 jana. Mungu atawahi kuwa na kanisa takatifu?
Ndio hiyo imetajwa hapo sasa.
God is sifting his people and
Mungu anapepeta watu wake.
He will have a clean and holy people.
Atakuwa na kanisa safi na ya watakatifu.
We cannot read the heart of men,
Hatuwezi kusoma mioyo ya wanadamu,
but the Lord has provided means to keep the church pure.
Lakini Mungu ameleta njia za kuweka kanisa liwe safi.
A corrupt people has arisen who could not live with the people of God.
Watu ambao ni najisi wameinuka, ambao hawawezi kukaa pamoja na watu wa Mungu.
Wameinuka, They despise reproof
Walikataa maonyo
and would not be corrected.
Na wangerekebika, walikataa kurekebishwa.
They had opportunity to know that their warfare was an unrighteous one.
Walikuwa na nafasi ya kujua vita vyao vilikuwa sio vile vitakatifu, sio vile vya haki.
They had time to repent of their wrongs.
Walikuwa na muda wa